Wageni walipofika pamoja na Nabii Lut alayhi salam ndani ya nyumba ya Nabii Lut alayhi salam, nyumba pekee iliyokuwa salama, nyumba pekee iliyokuwa na amani, nyumba pekee iliyotukuka ikatakasika, nyumba ya Nabii Lut alayhi salam. Wapi sasa waliojua juu ya ujio ya wanaume hawa watatu zaidi ya mahensam, wameumbika kweli kweli, na ni kusudi la Allah kuwageuza malaika watatu katika umbile la binadamu, tena wanaume vijana wazuri kabisa. Ni binti wa Nabii Lut alayhi salam, alikuwa ni wa kwanza, lakini kwa bahati mbaya mwanamke wa pili ni bibi kizee kikongwe ambaye ni mke wa Nabii Lut alayhi salam, aliyekuwa akishare na kuchangia masala ya ushoga zama zao. Akatoa taarifa. Kuna riwaya anasema taarifa zao zilikuwa ni kuwasha moto au kupandisha bendera. Panapowashwa moto, maana yake pana wanaume wachumba wa kiume, njooni mwashughulikie. Safari hii moto unawashwa na ishara inaashiria hao wachumba, hao wanaosema kuwa ni wachumba ni wageni wa mume wake Nabii wa Allah Lut alayhi salam. Walipopewa taarifa wakaanza kujikusanya mbio mbio, wanakimbilia nyumbani kwa Nabii Lut alayhi salam. Nabii Lut alayhi salam aliposikia kelele nyumbani kwake, nyumba imezingirwa, nyumba imezungukwa, akaanza maskini wa Mungu kutahayari, kubabaika, akasema: ya qaumi haulai banati hunna atharu lakum, e watu wangu, niko tayari kukupeni wasichana wangu niliowalea vizuri, tena wasichana wazuri warembo mabikra, ninawaozesha. Kama shida yenu ni matamanio, mcheni Allah, ninawalingania chonde chonde, muogopeni Allah, msinifedheheshe juu ya wageni wangu hawa. Hivi hakuna hata mmoja katika nyinyi aliyeongoka? Wakasema, wewe unajua ya kuwa sisi hatuna haki yoyote juu ya mabinti zako. Shida yetu sio mabinti zako, ubovu wetu si wanawake, ubovu wetu ni wanaume wenzetu. Na unajua fika shida yetu ni nini? Usituwekee usiku watoe hao wachumba tu washughulikie. Lut akaanza kusikitika na kunung'unika hadi kutia huruma. Subhanallah, nabii wa Allah akatamka maneno ya kuonyesha ni udhaifu tu alionao, hawezi kupambana nao, wako wengi. Ndipo waliposhika mlango, akasema tutauvunja mlango wako, toa wachumba hawa tuwashughulikie wanaume wenzao. Lut ndipo alikimbilia mlango akauzuia maskini peke yake, na wao wako maelfu. Hapo sasa ndipo mkuu wa malaika, jemedali wa Allah, komando wa Allah, malaikatu Rahman, mzee wa maangamizi Jibril alayhi salam, akiwa na Mikail na Israfil, akawaambia wenzake tulieni. Ndipo kwa mara ya kwanza Jibril akaongea, ewe Lut, sasa tunajitambulisha kwako, sisi sio vijana wa kiume kama wanavyodhani, sisi ni malaikatu Rahman. Mimi ndo Jibril ndugu yako ninayekuletea wahyi kila siku, na huyo ndo Mikail na huyo ndo Israfil. Mlango umepasuka ndugu zangu, Lut amezidiwa ndugu zangu. Jibril alayhi salam akamwambia achia mlango, akasogea ndugu zangu, akachanua mbawa zake. Allahu akbar! Kachukua mbawa mmoja katika mbawa 600, ncha ya mbawa kawafanya hivi tu, kawapangusa usoni tu hivi, ncha ya mbawa, ncha ya mbawa, wote wakawa vipofu. Ukienda katika Suratul Qamar, Allah anasema walaqad rawaduhu an dhaifihi, wakawajia wageni wake ili kuwaingilia kinyume na maumbile, fatamasna ayunahum, tukawapofusha macho yao, fadhuku adhabi wa nudhur, tukawaambia anzeni sasa kuonja adhabu yangu na maonyo yangu. Mchana wote vipofu wanakanyagana, mji mzima umekuwa vipofu. Jibril alayhi salam katulia ndani akasema, Lut, agizo nilopewa mimi leo, usiku utakapoingia tu kipande cha usiku tayari imekwisha ingia, ondoka balala, leo hutaki wewe kuwepo, we nabii wa Allah. Subhanallah. Lut rauka.
Chukua mabinti zako wawili, chukua waumini waliokuamini, watukufu, watakatifu, wasiojua ubaradhuli wala ushenzi. Balaa leo ni kubwa, alijapatapo kuonekana, illa mraatak, mke umwache. Maskini amepewa taarifa mapema, mkeo na yumo haponi leo. Kwa nini? Alikuwa akishadidia mambo hayo, alikuwa kuwadi wa mambo hayo, alikuwa akiwaletea mchongo mabaradhuli, akiwaletea wanaume wenzao waweze kuwaingilia kinyume na maumbile. Ewe Lut, hivi asubuhi haiko karibu? Iko karibu, hiyo inakuja, rauka, ondoka. Lut akapatwa na huruma, mke wangu huyu hivi na vile. Wakamwambia nenda naye kama atakubali kukufuata na masharti. Mkishaondoka tu hakuna kugeuka nyuma, songa mbele Lut, wana watu wako, illa mraatak. Mwanamke ndugu zangu akageuka akaingia katika maangamizi. Maangamizi yalikuwaje sasa? Falamma jaa amruna, adhabu yetu sasa ilipowadia, kengele ikapiga, Jibril alayhi salam yule yule peke yake ndugu zangu akachanua mbawa zake, ncha ya mbawa tu akang'oa mizizi ya vijiji vyote hivyo. Ndani ya vijiji hivyo Sadum na Amora, Sodoma, Gomora, na mti wao, mto unaitwa mto maiti. Sasa hivi alivibeba ndugu zangu kwa ncha ya mbawa zake mpaka karibia na mbingu ya kwanza, kiasi ambacho malaika wa mbingu ya kwanza wakaanza kusikia kubweka kwa mbwa wa ardhini, wakaanza kusikia kelele za punda, wakaanza kusikia kuwika kwa majogoo. Malaika wa mbingu ya kwanza anashangaa, jamani, tunasikia jogoo sasa hivi akiwika chini, tunasikia mpaka hapa. Kumbe hawajui vijiji vilisogezwa karibu na wao, na wao hawana taarifa. Mwenye taarifa ni Allah na hawa makomando watatu. Faja'alna 'aliyaha safilaha, tukavigeuza, si vilibebwa hivi, tukafanya juu kuwa chini na chini kuwa juu. Lakini kabla, katika Suratul Ankabut, Hijri, Hud, Shuara na zingine imekuja nasema, wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mandud, kwanza tuliwaletea mvua ya mawe ya changarawe, tena changarawe ya moto, kisha vijiji vikabebwa vikageuzwa juu kuwa chini na chini kuwa juu. Hivi ndivyo vilivyoangamizwa vijiji vya Sodoma na Gomora, vijiji vya watu wa Nabii Lut alayhi salam. Lakini Qur'ani imetoa ahadi. Qur'an nasema wama hiya minadh-dhalimina bibaid, madhalim, waovu, wachafu, mabaradhuli, watakaofanya matendo kama hayo ya watu wa Nabii Lut, adhabu hii ya mvua ya changarawe tena ya moto, adhabu hii ya kudidimiza miji yao, adhabu hii ya kung'oa mizizi ya miji na nchi, juu kufanya kuwa chini na chini kuwa juu. Adhabu hii haiko mbali na watakaofanya matendo kama hayo.